An election.
Runyenjes Member of Parliament Cecily Mbarire and her supporters have thrown their support to the Party of National Unity PNU gubernatorial candidate for Embu, Kithinji Kiragu, in his quest to be the second governor of Embu. The family of the MP, led by her two siblings, Triza Mbarire and brother Ireri Mbarire, led their supporters, including community leaders who campaigned for Mbarire in endorsing Kiragu and vowed to vigorously campaign for him. Mbarire was, however, absent at the event held at Mwenendega grounds near Runyenjes town.
We lost in the recently completed primaries, and we are sure that we were rigged out because we know what actually transpired. But you don't fall down and stay there. So we decided to rise up and take up our pieces. We have decided today over 5,000 leaders from Runyenjes constituency to look for a like-minded politician and leader who is KK, Kithinji Kiragu, whom we are all going to rally and support. We would wish to have a leader and not a king, a leader who has the heart of Embu at heart, who is going to take us forward, who is going to look at everybody within Embu County as a stakeholder in the government, in the four constituencies, who is going to distribute resources equitably.
Sisi wale tulikuwa tunaunga mkono Mheshimiwa Mbarire, tumepitisha kwa kauli moja kwamba tutaunga mkono Mheshimiwa Kithinji Kiragu, sababu tunataka mtu ambaye atalete maendeleo Embu, atalete umoja wa Embu na Wambere. Hatutaki vita ya Embu na Mbeere. Hii vita tumepigana miaka mingi na hatujapata mazao yake. Kwa hivyo tunataka ile mtu atatulete pamoja na maendeleo.
Leo ni siku kwangu kisiasa muhimu sana kwa sababu nimekutana hapa na elfu kadhaa ya waliokuwa wanaunga mkono uchaguzi wa Cecily Mbarire kama gavana wa Embu County. Mnajua vile mambo ilienda katika Jubilee, wametoka huko, tumekuwa na huzuni pamoja na wao na tumekubaliana kwamba sasa hiyo timu ya Mheshimiwa Mbarire inaungana na timu ya